Once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na kama unavyojua ni kwamba right now mtu mzima Alikiba tayari ameshaweka kambi kule nchini Nigeria, ambapo atakaa kule kwa muda wa siku 14. Lakini pia kama utakumbuka tu siku ya juzi mtu mzima Alikiba kupitia Amplifier ya Clouds Media Group, ambapo alipiga story na mtu mzima Millard Ayo, lakini pia Millard akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimempeleka yeye kule Abuja nchini Nigeria, ambapo mtu mzima Alikiba aliweka wazi ya kwamba nimedondoka nchini Nigeria kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya project ambazo zinapatikana kwenye albamu yangu mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Lakini pia for the first time mtu mzima Alikiba akiwa kule nchini Nigeria alionekana akiwa na msanii anayefahamika kwa jina la Mayorkun. Bana, huyu mwamba ni msanii ambaye amesainiwa chini ya record label ya mtu mzima Davido Adeleke all the way kutokea huko Lagos nchini Nigeria. Lakini pia mtu mzima Alikiba baada ya kuonekana akiwa na msanii Mayorkun ambaye amesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Davido Adeleke, mtu mzima Alikiba alionekana tena akiwa na msanii mwingine kutokea huko nchini Nigeria, moja artist ambaye anafanya poa sana kule nchini Nigeria, bali si mwingine anafahamika kwa jina la Singah. Bana, so tarajieni kupata collab kati ya mtu mzima Alikiba featuring Mayorkun, lakini pia Singah featuring Alikiba au Singah featuring Mayorkun wakishirikishwa na mtu mzima Alikiba. Lakini pia mimi sio mwongeaji sana, hebu jaribu kwanza kutazama hizi video clip ambazo zinamuonesha mtu mzima Alikiba akiwa na mwamba anayefahamika kwa jina la Mayorkun, lakini pia akiwepo mtu mzima Singah kutokea huko nchini Nigeria. Tazama hapa kisha nitarudi.
I swear.
Na to go buy.
I fit go buy now. I go fit see and buy now.
Or order drinks for you. Eh?
What will
Drinks for you, go order.
Drink
Drinks for you.
For
Bana, kama ulivyoweza kutazama hapo unaweza ukaona sababu ambavyo Alikiba alikuwa na mtu mzima Mayorkun, lakini pia alikuwa na pamoja na msanii mwingine kama nilivyokufahamisha anafahamika kwa jina la Singah. So tarajieni kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka ambao Alikiba atafanya makubwa sana, lakini pia albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021 itakuwa ni albamu moja ya moto, so kitoto, kwa sababu humo ndani wamesimama wakali wengi kutokea hapa barani Afrika. Ukizungumzia mtu mzima Mayorkun, ni bonge moja la artist ambaye amesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Davido kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia tukimzungumzia Singah, ni miongoni mwa wasanii wakali ambao wanapatikana kule nchini Nigeria. Lakini pia ni moja ya collab ambazo naamini kipindi ambapo ngoma itatoka itafanya maajabu mengi, kuzingatia Alikiba ni msanii ambaye tangu anaanza muziki wake mpaka anatoboa kimataifa alikuwa ni artist ambaye amekuwa anafanya ngoma zake mwenyewe. Alikuwa ni msanii ambaye hatarajii kufanya kolabo na mtu au hategemei kolabo ndo simpeleke kimataifa zaidi. Ni miongoni mwa msanii ambaye ametoboa kimataifa bila kolabo ya msanii mkubwa kutokea hapa barani Afrika ama kule nchini Marekani. So Alikiba ni miongoni mwa artist ambao Walitoboa kimataifa kutokana na uwezo wao mkubwa wa kuandika tungo kali, lakini pia uimbaji. Ukizungumzia wasanii wakali ambao wana uwezo wa kufanya mziki wa live kibongobongo, huwezi acha kumtaja mtu mzima Alikiba. So naamini kabisa katika albamu yake mpya ambayo itatoka ndani ya mwaka huu wa 2021 bana, itakuwa ni album moja kali so kitoto, ukizingatia Alikiba ni msanii mkubwa, lakini pia kitu kikubwa ambacho kita happen pale kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitamani kumwona Alikiba akifanya ngoma na watu wengine. So watu wengi ni watu ambao wanawishi kuona Alikiba atafanya nini mle ndani, ukizingatia Alikiba amekuwa ni mtu ambaye hana tabia sana kufanya kazi na wasanii kutokea huko nchini Nigeria. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kina happen mpaka mimi binafsi nashangaa ni zile ambavyo wasanii wengi wamejitokeza kwa wingi kwenda kukutana na mtu mzima Alikiba. Hii ni dhahiri ya kwamba Alikiba ni msanii mkubwa, lakini pia watu wengi walikuwa na wishi siku moja kama wangeweza kufanya naye kazi. Sasa this time imekuwa kama ni muda ambao hata wasanii hao kutokea huko nchini Nigeria wanaona kama ngekewa kukutana na mtu mzima Alikiba. Ni zoea ambavyo Alikiba ameweza kujibrand kwa muda mrefu, lakini pia ni msanii ambaye inaonekana kabisa ana mawasiliano na wasanii wengi kutokea kule nchini Nigeria. So wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na duniani kote, tukae mkao wa kula kusubiria ujio wa kolabo mpya kati ya Alikiba featuring Mayorkun au Alikiba featuring Singah, au ngoma pamoja kati ya Alikiba featuring Mayorkun featuring Singah, kwa sababu kama nilivyokuwekea before, kama ulivyoona walikuwa kwa studio wakitengeneza ngoma, na naamini kabisa ngoma itakuwa ni kali ile kile kinoma noma. Kama unavyojua Alikiba ni msanii mkali, msanii mkubwa kutokea hapa barani Afrika, msanii ambaye anafanya maajabu mengi, msanii ambaye ametoboa kimataifa bila kudipendi kolabo ya msanii yoyote kutokea hapa barani Afrika. So mimi na wewe tukae mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho kita happen kwenye albamu mpya ya mtu mzima Alikiba ambayo mimi na wewe tufahamu ya kwamba inaitwa kwa jina gani. So tukae mkao wa kula kusubiria, kwa sababu tuliambiwa kabla mwezi wa 6 kufika mzigo utakuwa umetoka. So mimi na wewe kazi yangu ni kuweka bando la kutosha kuhakikisha tunasikiliza kila ngoma ambayo itakuwa inapatikana kwenye albamu mpya ya mtu mzima Alikiba, ili tuangalie kwamba albamu itakuwa ni kali ama itakuwa ni ya kawaida kulinganisha na albamu zingine ambazo zimeachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021. Na kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christboy_TZ. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutani on notification. Bana, bye bye, see you next time.